Hii ni Mtoro TV.
Muislamu si Muislamu, ana dini hana dini. Katika aya hii inakusanya watu wote kwamba ya ayuhan nasu, enyi nyinyi watu, inna khalaqnakum, haka nimekuumbeni nyinyi, min dhakari wa untha, wanaume na wanawake, wajaalakum shu'uban, nimekujalieni mataifa, wa kabaila na makabila mengi sana, litaarafu, ili mpate kujuana. Awe una kabila fulani, basi kujuana kwetu katika lengo la la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Lakini katika hayo yote, inna akramakum indallahi atkakum, aliyekuwa mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachotakiwa mwanadamu ni kumcha Mwenyezi Mungu, na kitu kinachoambia ucha Mungu maana yake ni kuacha maovu yote ukafanya yale yaliyokuwa yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika hayo yote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kwenda Madina, akakuta kulikuwa na makundi mawili, kuna Hazaraji na Muhajiri, akawakuta pale. Katika makundi mawili yale kulikuwa makundi mawili yalikuwa na upinzani wa miaka mingi. Ingawa kulikuwa na makabila mengi sana, lakini kulikuwa na makabila mawili yalikuwa yanapingana miaka mingi sana. Basi muda ule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, Mtume ni kipenzi cha watu wote. Kundi hili linampenda Mtume na hili kundi linampenda Mtume, lakini wao wenyewe walikuwa hawaelewani miaka mingi sana. Na haya nitakayozungumza ni kwamba hata sisi katika upande wetu kila mmoja ana laki kwa mwenzake. Pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna ya kuweza kuamua ugomvi ule alishindwa, mpaka akashuka Jibril alayhi salatu wasalam akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu, inna Allaha yakrauka salam, haka Mola wako anakutolea salamu. Baada ya salamu anatoa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Jibril kumpelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba waambie katika makundi mawili haya kwamba innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Na sisi hapa wamezungumza hapa viongozi kwamba kuna sehemu mbalimbali watu mmetoka, lakini watu wote hapa tumekuwa ni ndugu hivi sasa. Kwa hiyo anasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote mmekuwa ni ndugu. Kwa hiyo katika udugu wenu faslihu baina akhwaikum, tengenezeni katika udugu wenu kuelewana kila mara. Wa yakulu Allah Ta'ala, na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamuna, ili mpate kurehemewa. Mnapokuwa wote kitu kimoja na mnamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu haangalii kabila la mtu, wala haangalii taifa la mtu, wala haangalii katika sura ya mtu. Anachotazama kama wote nyinyi mnapendana, basi wote mnakwenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha aya zile zinaendelea, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi watu ambaye mliomwamini Mwenyezi Mungu, la yasakharu qaumun min qaumi, lisiliseme kundi lingine kulisengenya. Manake la yaskharu qaumin qaum, kundi hili limtenge mwenzake na hili kundi lisimtenge mwenzake, watu wote mpendane. Asa an yakuna khaira minkum, huenda katika kundi lile ambalo kwamba lililodharauliwa ndio bora zaidi kuliko wale ambao wanadharau wenzao. Kwa hiyo hapa tunaoneshana kwamba kila mmoja asimdharau mwenzake, kila mmoja mwenzake ni ndugu yake. Wala nisa'u min nisa'i, hapa aya inagusa kwa upande wenu nyinyi sasa. Wala nisa'u min nisa'i, wala wanawake kwa wanawake wenzao wasidharauliane. Ukiona mwenzako kavaa vizuri usimseme si lolote, si lolote, usimdharau mwenzako. Na ukiona mwenzako hana nguo kabisa usimpende, usimdharau. Pengine huyo aliyovaa nguo chafu ni mcha Mungu katika nafsi yake kuliko wewe ambaye unamdharau mwenzako. Wala talmizu anfusikum, wala msizifedheheshe nafsi zenu kudharauliana. Unapomdharau mwenzako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuweka daraja yako ya chini sana. Kwa sababu ya nini? Una roho ambayo ya kumdharau mwenzako, hali ya kuwa ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu kama ulivyokuwa wewe. Wala tanabazu bil arkab, vile vile msiitane katika majina ya utani. Mwenzako jina la utani kama halitaki basi usimwite. Maana kuna wengine wanazoea kama mwenzako jina halitaki la utani, wewe unang'ang'ania kumuita, hiyo haiwezekani. Vile vile msiitane katika majina ya kifaski.
Majina ya kifasiki maana yake jina ambalo pengine la kitoto. Kuna jina lingine watu anapokuwa mtoto mdogo anaitwa jina lingine, akishakuwa mtu mzima linabadilishwa. Sasa wengine jina la kitoto kimwita basi kama umemtukana. Kwa hiyo jina hilo la kitoto usimwite mwenzako kwa sababu kishabadilisha jina. Waman lam yatub, kama mtu hakutubia au kama hakuacha kabisa katika masuala ya utani na kufedheheshana, basi faulaika humul fasikuna, huyo ndio mtu fasiki kweli ambaye ni mtu muhuni. Kisha aya zikaendelea kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mliomwamini Mwenyezi Mungu, jitanibu kathira minadhanni, jiepusheni sana mambo ya kudhaniana dhaniana, kwamba lazima labda kuna mtu kanifanya hivi, labda kanisema, hizo labda zile hazifai. Inna ba'dhukum ba'dhin, yani katika kumsema mwenzake juu ya mwingine hali ya kuwa jambo lile pengine huna uhakika nalo. Wala tajassasu, vile vile msichunguzane chunguzane, msipelelezane pelelezane, kwamba huyu nyumbani kwake sijui kuna nini kuna nini, msichunguzane chunguzane. Kila mmoja ana lake, kila mmoja ana jambo lake, kila mmoja ajifanyie katika mambo ya uchamungu, tusio kumpeleleza mwenzake. Wala yab'adhu ba'dhuhum li ba'dhi, wala asimbugudhi mtu mwingine kumbugudhi mtu mwingine. Ayuhibu ahadukum an yakula lahma mait, je, kuna mtu anaweza kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Mtu kafa, sasa ngoja nichukue nyama yake ni yuko? Hakuna. Kama hakuna, basi unapomsengenya mwenzako ni sawa sawa unakula nyama yake. Unapomteta mwenzako tu, basi unakula nyama ya mwenzako. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anakwenda kumfufua mwenzako mifupa mitupu, wewe tumbo limejaa. Bwana, mbona tumbo limejaa vipi? Sasa huyu bwana mifupa huyu nyama zake kala huyu bwana huyu. Mwenzako mifupa mitupu kabisa anafufuliwa. Wewe unafufuliwa na tumbo kubwa kabisa mpaka linasota chini. Unaulizwa nini kilichokufanya mpaka tumbo hivi? Anasema huyu kala nyama za huyu. Sasa ile mifupa ile maana anakwenda kukuda, yeye Mwenyezi Mungu nakuomba kwa ile nyama azonila huyu bwana, nataka huyu mtie motoni, mimi mtie peponi. Kutetana kutetana jambo kama hiyo, mambo si mazuri sana. Tunamalizia katika hadithi moja wapo, kwa sababu hapa viongozi wanasema kuna njaa, watu masema kuna njaa. Hadithi hii moja tu ndio inatuchochea moja kwa moja, halafu uangalie, je, faida ya kuteta au kusengenya ina faida au haina faida? Kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye kilimtokea kisa hicho wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isma'u hadhihi alqissa, sikiliza vizuri kisa. Tunamalizia hiki, hatuendeni mbele wala tuli nyuma, tunamalizia hiki hiki. Inna mar'atan, nasoma kwa utaratibu kabisa ili kila mmoja aangalie na huko na ulikotoka umefanya haya au hujafanya. Inna mar'atan, haka mwanamke mmoja, min nisa'i almadinati almunawwara, katika mji wa Madina wenye nuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matati, alikufa mwanamke yule. Baada alipokufa yule mwanamke, jaat laha almughassila, akaja muoshaji, liyughassila, apate kumuosha. Walamma udhi'a fi juthmani liyughsilaha, wakati alipomweka kwenye kitanda apate kumuosha. Maiti kawaida yake si mnamchukua unaweka kwenye kitanda muoshe. Basi sasa kamchukua kamweka kwenye kitanda. Baada hum tasubu almai, baada kutaka amwagie maji apate kumuosha, idh dhakarahu lihadha almaiti bisui, akamtajia maiti yule jambo la aibu la fedheha. Mwenzake amekufa lakini anamtajia jambo la fedheha. Wakala, akasemaje? Kathira ma hadha almar'ati, akasema kathira zanat hadhihi almar'ati, mwanamke huyu bwana la alikuwa mzinifu kweli huyu. Anamsingizia nani? Maiti, anamsingizia marehemu. Kathira ma zana hadha alfarju, uchi huu huko, anacheka mwenyewe, uchi huu, anacheka peke yake kule ndani, kwa sababu siku alikuwa na visa naye sijui maiti yule, anacheka peke yake, uchi huu umewezekana leo hapa. Anamwambia nani? Baada ya kumsingizia, nini kilichotokea sasa? Hal tarakuhu al-amri, je, Mwenyezi Mungu aliacha bure jambo hili kumsingizia mja wake hali ya kuwa pengine hakufanya kitendo kile, kwa vile hasemi basi umsingizie aliishi bure? Hapana.
Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yudafiu anha, Mwenyezi Mungu anamlinda yule maiti. Huwezi kumsingizia utoke bure, hapana. Naam, kilichotokea sasa, ilitosakatihi biyadihi almughassila fi farji almaati, uchi umeng'ang'ania mkono wa muosha yule, anakutia mkono umeng'ang'ania kwenye uchi wa maiti, unamsingizia maiti. Uchi umeng'ang'ania kwenye uso, kwenye nini? Kwenye mkono umeng'ang'ania kama sumaku, vuta vuta na wewe. Anamkinua mkono mpaka mapaja yainuka ya mwanamke. Mimi sasa kila anapovuta mkono wapi? Kama sumaku ile unavyoona, unavyojua sumaku inavurukia chuma vile, ndivyo mkono ulivyonasa, hakuna kutoka mkono. Umevuta tena, kila unavuta na uchi unamvuta mkono. Sikiliza mambo ya kutita nayo, sikiliza vizuri. Sasa yametokea maswala makundi mawili. Wengine wanasema mbwana, sasa hivi sasa tukate mkono huu wa muoshaji tukauzike pamoja na uchi wa maiti. Wengine wanasema hata tukate huu uchi wa maiti atembege na mkononi. Sijui utafanya uchi wa mwenzako mkononi. Wengine mko hapa hapa, watetaji wanaocheka mko hapa hapa. Mkono kila anapovuta wapi? Watu wanasema jamani, sasa tuchukue mkono tukate jamani. Mama, kitu gani chomfanya mwenzako mpaka hivi sasa mkono umenasa? Basi akaingia mtu mmoja ndani, kaingia ndani moja kwa moja kukuta jasho chapa yule mama, kila vuta mkono. Watu wanagonga mlango, we mama we, tunataka tukazike maiti, mbona unachelewa? Mahal mahal, bado ngojeni, bado bado bado. Kumbe anapapatua mkono bado hautoki. Watu wanasema huyu bana tumkate mkono tu. Wengine wanasema hapana bana, huyu lazima tuwe tukate uchi wa maiti. Sijui hapo kama wewe ungesemaje, tukate mkono au tukate uchi? Atembee mkono sasa siku nyingine nani ataosha maiti? Maana yule ndio kwa muoshaji maarufu maiti yule. Sasa nani ataosha siku nyingine mngemkata yule mkono? Basi watu wakasema hapana, hivi sasa hivi mbona tunapata shida? Ursilu ila khabari ila Imamu Maliki, pelekeni habari kwa bwana mkubwa mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye ni si mwingine anaitwa Imam Malik radhiallahu anhu. Pelekeni taarifa za hizi kwa bwana mkubwa huyu. Je, anasemaje? Tukate mkono au tukate uchi? Basi walipofika pale kwa mzee Imam Maliki, kaingia mzee pale. Alipofika anamwambia yule ya ummi, e mama we, ewe mama wewe, kitu gani kilichokufanya mpaka mkono unase kwenye uchi wa mwenzio? Mkono mpaka umenasa kiasi hiki. Toka mimi nimekuwa ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halijapatikana balaa kama hili. We mama, kilichokupata nini? Asema ah, bwana Ibilisi bwana. Ndiyo Ibilisi, lakini Ibilisi kafanyaje? Maana mbele bwana mkubwa kutaja uchi ajibu, aibu, fedheha. Kumwambia nimemtajia hivi, anaogopa aibu. Makulti, umemwambiaje mke mwenzako mpaka mkono umenasa, mpaka jasho sasa zinavuja, hakuna mkono kutoka hapa. Nini kilichokupata mama we? Yatazalzal, mama yule anatetemeka, anatetemeka kama vile ana maruhani vile anavyotetemeka. Jinsi mzee amekafika pale, imamu ambaye ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafika pale. Ma kulti hadhi almara, umemwambia nini mke mwenzako mpaka mkono unasaki? Qalat, akasema bwana yule mwana mama yule, kathira ma zana hadhi alfarju, nilimwambia hivi, uchi huu ulikuwa nazini sana huu, hali ya kwa mwanamke huyu alikuwa ni mcha Mungu, nimemsingizia. Sasa Mwenyezi Mungu amenilipiza hapa hapa, mkono umenasa hivi sasa. Basi Imam Malik alichofanya pale, hakusema ukatwe mkono wala hakusema ukatwe uchi wa maiti, kwa sababu ni mkubwa, ni mkubwa bwana. Alichokifanya Imam Maliki akawakusanya wanawake wanane, Katika wanawake wanane samina aljismi, wale walionenepa barabara, wale wanawake wanane wale, ingieni ndani. Wanawake walikuwa 10 kamili, ingieni ndani mkaangalie fedha ya mke mwenzenu ndani humo. Wakaingia, walipoingia akasema kila mwanamke mmoja ashike fimbo kumkanyaga sawa sawa yule aliosingizia wenzake wale. Wewe mwanamke wa kwanza piga fimbo zako ngapi? 10, halafu toka nje. Na wewe piga 10, toka nje. Piga 10, toka nje. Walipomaliza fimbo ya 10 ile, katika watu 10 wote, mama yule kachoka vibaya kabisa, anataka afe kwa zile fimbo. Baada ya kumkono ile fimbo ya mwisho ile yule, fimbo 80 zimefika zile, mkono ukaachia. Mkono ukaachia. Baada ya kuachia mkono, mbio alizopiga mama yule, anakimbia wakati sasa nini? Anakimbia huku kachoka fimbo zile, kwa sababu anajua nitanasa tena hapa. Kwa sababu ya nini? Ni kwamba ni hukumu ya mwana Imam Maliki, fimbo 80 baada ya kupigwa akalipizwa pale pale duniani, ndio mkono akaachiwa, kwa sababu ya kumwambia mwenzake alikuwa anazini hali kwa si mzinifu. Kwa hiyo jitahadharini sana kina mama na ulimi. Ulimi ni kitu kibaya sana, na ulimi kitu kizuri sana. Ulimi mwanadamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba wakati asubuhi unapokucha, ulimi, yani viungo vyote vya mwanadamu vilivyokuwa, maana mwanadamu katika mwili wake mzima kuna viungo 360. Viungo vyote 359 vinauelekea ulimi. Ya lisani, ya lisani, ittaqillahi fina. Ewe ulimi, we ulimi, we mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sisi. Ukitengemaa ulimi wewe, hukutamka vizuri, na sisi viungo vyote tunatengemaa vizuri. Ukiwa umepotea ulimi, basi na sote tunaharibikiwa. Ittaqillahi fina, mche Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Ulimi, ulimi, ulimi sawa sawa na pesa. Vipi? Ulimi unapotamka maneno mazuri, basi unakupeleka mahala pazuri sana. Ulimi unapofanya mambo mabaya, unakupeleka mahala kuchafu sana. Pesa vile vile, pesa unapopeleka katika mambo ya ulevi, wizi, unyang'anyi, unakupeleka mahala pabaya. Lakini pesa hizo unapotoa mama sadaka, ukawasaidia maskini, ukawasaidia wasio, basi pesa hizo inakupeleka mahala pazuri. Kwa hiyo mama zangu watukufu, kikubwa sana ni kiasi kila mmoja amuheshimu mwenzake, na kila mmoja asimdhanie mwenzake dhana iliyokuwa mbaya, kila mmoja amdhanie mwenzake dhana iliyokuwa nzuri, ndio mambo yanakuwa ni mazuri. Jambo kama huna hakika nalo, basi usiwe na wasiwasi nalo. Mtu kama akisema huyu kakuteta, shukuru sana. Kwanza mtu anakuteta anakuogopa. Ukiona mtu anakusengenya sengenya, basi anakuogopa. Kwa hiyo mama zangu watukufu, mimi niishie hapa kwa sababu muda wenyewe ni mchache sana, kuna wengine natoka mbali sana. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tukutane siku nyingine kwa ajili ya kuelekezana katika masuala yetu ya twarika. Leo nimezungumzia katika masuala ya nasaha ambazo za kusemana semana tuache. Lakini kwa siku nyingine Mwenyezi Mungu atajalia tutaelezea masuala ya twarika. Mwenyezi Mungu atujalie kila khairi. Allahumma jamilna bil afia was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhina min mujibati nadama innaka sami'u du'a rabbil alamin. نسأل الله الكريم جعلنا كل الخير يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. صلاة والسلام عليك يا رسول الله، صلاة والسلام عليك، الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء. Haya, naona shamalizani.
Hii ni Mtoro TV.